Bwana awabariki. Jina langu naitwa Gaspar Jonathan Ndimangwa, ni mhubiri wa Injili kutoka kwenye maskani ya Waamini Ujumbe wa Saa inayojulikana kwa jina la FELIX MANGOSONGO Ministry inayopatikana jijini Arusha nchini Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya kuelezea unabii uliotoka tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2025 kuhusu taifa la Marekani na Ulaya, kuhusu hali mbaya ya hali ya hewa ambayo haikuwahi kurekodiwa wakati wowote, yani baridi kali, na baada ya baridi kali kutakuwa na joto kali ambalo halikuwahi kushuhudiwa wakati wowote. Na sehemu ya unabii huu imeanza kutimia kwenye yale maeneo ya Marekani na maeneo ya Ulaya, ambapo kwenye unabii huu ulisema kuhusu mvua kubwa pamoja na vimbunga pamoja na baridi kali, na sehemu ya unabii huu imeshaanza kutimizwa. Rejea uone unabii huu pamoja na matokeo ya unabii huu ili uweze kuyapata mahesabu ya mwamba mashuhuri Yesu Kristo, na Bwana awabariki.
Leo tarehe 15 ya mwezi wa 3 mwaka 2025, kutoka kwenye maskani ya Waaminio Ujumbe wa Saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania kwenda barani Afrika na kwenda kwenye mataifa yote ya dunia. Bwana asema hivi, naliona natazama nchi ya Marekani, niliona kama hali mbaya ya hewa iliyotokana kama baridi kali sana, na nilipotazama nikaona hiyo hali inatokea tena kwenye mataifa ya Ulaya Magharibi. Hali mbaya ya hali ya hewa, maelezo, baridi kali sana itatokea ambayo haijawahi kurekodiwa. Na baada ya hapo, wakati hewa itakapokuwa inabadilika hali yake, kutatokea na hali ya joto kali sana ambayo halijawahi kurekodiwa kwenye maeneo hayo. Asema mwamba mashuhuri Yesu, funuzo mambo, Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote katika michoro ya kinabii. Hali hii itatokea mojawapo ya siku hizi za karibuni. Hali hii itaikumba Marekani na hali hii itaikumba Ulaya katika anwani mbili ya baridi kali sana na katika joto kali sana. Kwa namna gani mimi sijui, ila hii itatokea kwa sababu niliona hali hizo melazuraba. Lakini Mungu ananiambia itatokea pia hali ya mvua kubwa kwenye maeneo mengi katika maeneo ya Ulaya Magharibi pamoja na Marekani, melazuraba, na hali ya vimbunga vikali sana ambayo havijawahi kurekodiwa. Niliona natazama uharibifu mkubwa wa majengo, uharibifu mkubwa wa mali na hali ambayo haitaweza yani kwa namna yake haiwezi kumilikiwa, maelezo, haiwezi kuzuiliwa kwa njia yoyote ya kisayansi. Maelezo, niliona vimbunga vya hatari sana vinatembea kwa kasi kubwa vikileta uharibifu mkubwa kwenye maeneo mengi, maelezo. Lakini niliona matetemeko makubwa, maelezo, niliona matetemeko kwenye baadhi ya mataifa hasa kwenye upande wa magharibi mwa dunia. Maelezo, niliona matetemeko makubwa sana yanaenda kutokea kwenye maeneo hayo. Maelezo, asema mwamba mashuhuri Yesu, funuzo mambo kutoka kwenye maskani ya Waaminio Ujumbe Saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania kwenda barani Afrika na kwenda kwenye mataifa yote ya dunia. Hali hii haitaweza kuzuilika. Asema mwamba mashuhuri Yesu, mfunuzo mambo katika michoro ya kinabii. Bwana awabariki sana. Amina.